Amekuja kutoa kwenye mateso. Nataka nikwambie, sogea leo muone Bwana, sogea leo muone Yesu, uone alivyo mzuri, uone alivyo mtamu zaidi ya shega la asali. Nataka nikwambie, huko duniani hakuna uzuri bila Yesu. Hapa duniani hapana raha bila Yesu. Haleluya! Hakuna raha bila Yesu. Haleluya. Siku moja kijana mmoja, yani pale ndio kazi yao, wanauza miili ya wakuchi. Nikasema sasa mtumishi, huko twende. Tukafika pale, watu wamekaa pale wanatangaza biashara zao. Hapa ni shilingi ngapi? Hapa ni shilingi ngapi? Nikawaambia sikiliza vizuri, mmekutana na mashoga zenu leo, mmekutana na mwanaume Yesu amewatembelea, anataka leo mumuleze, anataka leo mpokee, anataka leo waponye. Haleluya. Usiogope hata kama unafanyaga hii biashara uko hapo, usiogope mwanangu. Usiogope rafiki yangu, haleluya. Hata kama kondoka biashara kako kanakupa kula, unavaa, usiogope, leo mtamalizana na Yesu. Haleluya. Haleluya. Yesu ni Bwana. Usiondoke maana mwishoni nitaomba na wewe. Sasa kuna watu wengine shetani kwa sababu anajua Jehova kashuka yuko hapa. Kuna watu leo wataanza kutoka kwenye vifungo. Anaanza kuchomoa mmoja, anaanza kuchomoa mmoja, anawakimbiza. Sio wao wanataka, ila yuko anayetaka waende. Haleluya. Nataka nikwambie wewe uliyefungwa kupitia mkutano huu hautabaki kwenye vifungo. Huenda ikawa umekaa kwenye magonjwa ya miaka mingi, lakini kupitia mkutano huu yuko Mungu aliyeniponya na sumu aliyeweka watu fulani. Siwezi kuwataja pale Mbeya, watu fulani waliwaiweka sumu siku 3. Hiyo shuhuda nitakupa kesho kutwa, lakini yuko Mungu aliyeniponya nayo. Nataka nikwambie rafiki yangu kipenzi, yuko Yesu mpenzi wa kweli. Hao sio wapenzi wanaokuambia switi switi, hao sio wapenzi wa kweli. Yuko mpenzi Yesu atakaye kutetea hata kifo kikiwa mbele yako. Yuko mpenzi Yesu mwenye mapenzi ya kweli. Yuko Yesu mwenye upendo wa haki. Yuko Yesu asiyeacha kukupenda. Yuko Yesu anayekupenda kweli, hata wakati wa shida yeye anakupenda tu, hata ukiwa dini yeye anakupenda tu, hata ukiwa hauna mali yeye anakupenda tu. Yeye ndio wa kumng'ang'ania. Haleluya! Yeye ndio wa kumng'ang'ania. Yesu ana upendo. Wako watu wanasema switi switi, akiwa wewe hata usingizi hauji. Kweli kweli nakupenda. Yaani kweli mimi sijaisikia maneno kama hayo. Akitoka hapa anaenda kwa mwingine anasema unajua mimi yani sijaoga kwa ajili yako. Kuna mtu aneno akitoka hapo anasema unajua pale nyumbani sijala chakula kwa sababu nimeona na kuona kwenye chakula. Yaani wote ana maneno. Haleluya. Sasa huyu naye anajua yuko mwenyewe. Kumbe yuko mwingine amemwambia hajaoga kwa sababu yake. Yuko Yesu mwenye upendo wa kweli. Yuko Yesu mwenye upendo wa kweli. Unapokufa anakufa na wewe, unapofufuka anafufuka na wewe, unapolia analia na wewe, unapocheka anacheka na wewe. Aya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 . Sema namwona Yesu hapa. Haleluya. Sasa iko nguvu ya Bwana, nataka ianze kupita nyumba kwa nyumba, dari kwa dari, chumba. Haleluya. Ili mwelekeo kwa wachawi hapa kwenye mji huu. Nasema na Yesu aanze kuwashughulikia hapo walipo. Nasema Yesu aanze kuwashughulikia hapo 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 hapo. Moto wa Bwana uanze kupita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Simama pale ulipoanza kusogea. Hata rafiki zangu mlio mbali kule sogea. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Hata watu mlio mbali kule sogeeni. Hata kama kuna mtu yuko mbali yuko na mchumba wake anahisi kama vile ni pepo pepo, sogea naye usiogope. Sio yeye, ila kuna pepo liko ndani. Haleluya. Leo litamwachia yake. Yanagonganisha mke na mume, ngwa, alafu yanaacha hapo. Watu watapigana pale. Likimaliza hapo linaenda kwa wengine. Linagonganisha, linabaki na mteka. Ndoa za watu Inavunjika kila itwapo leo. Iko roho ambayo imeambatana na mpinga Kristo. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Dunia imefika kikomo. Rafiki yangu unayemsikia, ulimwengu umefika Sogeni huko ndugu zangu.
Kikomo.
Si nilisema mzee? Na haiwezi kunyesha mvua, sema amina kubwa. Lakini ukinyesha naacha kuhubiri. Sihubiri. Maana watu hapo kwenye biashara kwa yaani nikiondoka hapo nasikia kuna